Watumishi wa Mungu wamewekwa ili kubariki, sio kulaani. Ukiona mtumishi anakutishia kulaani, ujue huyo ameshapoteza kusudi. Huyo atumiki tena na Mungu, kwa sababu siku zote Mungu hubariki. Akiona mtu anaenda nje ya utaratibu, anatafuta namna ya kumrudisha. Ndio maana Biblia inasema, enyi wa rohoni, mwenzenu akikengeuka mfanyeje? Mumrejeze. Ndio kazi ya watumishi wa Mungu. Mtu akikengeuka ni kurejeza, sio kumlaani. Akiwa shingo ngumu, unamwachia Mungu. Umtamkie maneno magumu, unamwachia Mungu. Mtumishi wa Mungu mwenye pendo la Mungu atishii kulaani watu. Ukimkosea anakaa kimya, yale mafuta yanaenda kukuadabisha wewe mwenyewe, unajikuta hapa mchungaji nimemkosea, wacha nikamuombe toba. Akutishi, aleti vitisho, kwa sababu hawajatumwa kuleta vitisho, wametumwa kuleta habari njema. Unajua nyinyi, niwaambie kazi za mtumishi wa Mungu sio kulaani watu. Twende Isaya 61. Twende Isaya 61 nikusomee majukumu ya mtumishi wa Bwana. Ukimwona mtu mwingine anakutishia kulaani, ujue huyo tayari ameshakuwa wa dunia. Sema amen. Ameshakuwa wa nini? Twende Isaya 61 mstari wa kwanza, soma inasemaje?
Kitabu cha Isaya 61. Nayo inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana ametia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ehe, inasemaje? Ehe. Kwa wahubiri wanyenyekevu nini? Habari mbaya? Habari za laana? Habari nini? Ehe, tena
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kazi nyingine ni kuganga watu waliovunjika nini? Mioyo, sio kuumiza mioyo. Ehe.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Kazi yake ni kutangaza uhuru, sio kukufunga. Kwamba nitafunga hiyo biashara yako usipofanya hiki na hiki, nitafunga hicho. Sio kazi yake. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kutangaza uhuru. Ukiona anatangaza kufunga, ameacha utumishi wa Mungu. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Hizo ndo hadidu za rejea za mpako mafuta yeyote ulimwenguni. Ehe, mbele hapa anasemaje?
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Anasema habari za kufunguliwa. Ndio maana nimesema leo kila mtu atafunguliwa, kwa sababu ndio wajibu wa mtumishi wa Mungu. Nimepakwa mafuta kwa ajili ya kuruhusu ufunguliwe, sio ufungwe. Sijasimama hapa kuruhusu wewe ufungwe, nimesimama kuruhusu wewe ufunguliwe. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Ehe.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa,
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ndio maana unaona sasa hivi Efatha tunatembea mwaka wa nini? Wa kumiliki. Ni kazi ya mpako mafuta kutangaza huu ni mwaka gani. Ehe.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
Na siku ya kisasi chake Mungu anatangaza. Ehe.
kuwafariji wote waliao,
Kufariji waliao. Ehe.
kuwaagizia hao waliao katika Sayuni,
Kuagizia.
hao waliao.
Basi ishia hapo hapo. Ukitaka kujua majukumu ya mtumishi wa Mungu yako wapi, soma hiyo Isaya 61. Ukimwona mtumishi wa Mungu afanyi hayo majukumu karibia sita, huyo ametoka nje ya kusudi. Mtumishi wa Mungu hadidu zake za rejea, wajibu wake huko hapo, sio kufunga watu. Wajibu wake huko hapo, huo ndo wajibu: kubariki, kufungulia, kila kitu kikae sawa. Pigie Yesu makofi. Hebu simama mtembelee yule, tumwambie laana isiyo na sababu haikupati. Mwambie yeyote aliyetishia kukulaani kwa sababu hujawa upande wake, kwa sababu hujaenda kwenye njia yake, mwambie hiyo laana haikupati. Mwambie haikupati. Mwambie yeyote ambaye hujaenda njia yake, hujafuata maelekezo yake, hujafanya anachopenda, hiyo laana haikupati, maana Mungu yuko upande wako. Mwambie usiogope vitisho. Nikwambie kitu, hata mimi Mungu akinitumia nikukufanyia kitu kikubwa, sio mimi niliyofanya, ni Mungu ndiye aliyefanya. Mimi siwezi kujitwalia utukufu wa Mungu. Yaani chochote nitakachofanya, hata cha miujiza, hata kama ulikuwa kiwete ukatembea, sio mimi, ni Mungu. Mungu akikaa pembeni, sina cha kufanya, sina mpya.
Kwa hiyo nisije mimi nikaota kiburi, nikafanya mambo makubwa, nikafikiri labda ni mimi nimefanya, nataka nikutawale maisha yako. Hapana, wewe una uhuru, maana Yesu amekupa uhuru. Yesu amesema hivi, siwaiti ninyi watumwa, bali ni rafiki zangu. Kwa nini mimi nikutumikishe kwa sababu ya upako wangu? Hapana. Shangilia Yesu kama unaelewa. Kwa nini nikutishie maisha wewe? Kwa nini nikutishie maisha? Mimi Mungu anaweza akanitumia kufanya mambo makubwa sana, lakini haisababishi mimi nitawale maisha yako. Wewe una uhuru kwa sababu wewe umeumbwa na Mungu. Wewe ni wa thamani. Ndio maana sisi tunaitwa watu gani? Tunaitwa watumishi. Watumishi maana yake tunawatumikia nyinyi, sisi sio mabosi. Sisi ni watumishi, tunawatumikia nyinyi, nyinyi ndio mabosi. Shangilia Yesu kama unaelewa. Kama nyinyi mabosi mtakataa, sisi utumishi wetu hauna kazi. Kwa hiyo sisi tusigeuke mabosi, sisi ni watumishi. Tunawatumikia nyinyi watu wa Mungu wa thamani, mlionunuliwa kwa damu ya thamani. Yesu ametuweka tuwatumikie. Lazima tunyenyekee kwa Bwana ili tupate cha kuwapa. Hatupaswi kuota mabega. Shangilia Yesu kama unaelewa. Piga makofi kama unaelewa. Kitabu cha Wafilipi kinasema, kaa chini. Anasemaje? Yaani lazima ufike mahala uelewe neno. Hello. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa sasa? Kuna mtu ananielewa? Yupo ambaye ananielewa hapa nyie? Yupo anayenielewa? Soma Wafilipi 2:6. Hiki ninachokizungumza ni neno. Sizungumzi kutoka tu kwa sababu ya intellect. No. This is the word of God.
Hili neno la Mungu. Wafilipi 2:6.
Inasemaje?
Nayo inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Tulia. Yaani Yesu alikuja ulimwenguni kama Mungu. Hakuona ile hali kwa sababu amekuja kama Mungu ni hali ya kushikana nayo sana. Unanielewa? Ehe, nini kinaendelea?
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Alijifanya kuwa hana utukufu. Hakutaka kuona kwamba mimi ni mwana wa Mungu, naye apige mikwala. Alikuwa na namna, aliona kama sina utukufu. Ehe, endelea.
Akatwaa namna ya mtumwa.
Akajifanya kama mtumwa, lakini alikuwa na uungu ndani yake. Ehe.
Akawa ana mfano wa wanadamu.
Akawa mfano wa mwanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii kama mauti.
Alikuwa mtii. Yaani Yesu alikuja lakini akaona, huu Mungu wangu hauna nafasi. Mimi acha niwe wa kawaida. Niwe tu wa kawaida, mimi nimeitwa huku kwa ajili ya kazi maalum. Nisianze kuinua mabega hapa. Yaani aliona, akaona ule hali yake ya uungu aweke pembeni, awe mwanadamu, awe mtii katika kila kitu. Lakini wanadamu wachache nguru mbili wasashiba, wakipata nafasi wao wanafikiri kila mtu wa kumgandamiza na kumuonea. Na kuambia uonevu juu yako umeondolewa kwa jina la Yesu. Mimi nashukuru mtumishi wa Mungu huyu Joshua hakuona kwamba ule Joshua Mwingira kwake ni kitu. Amekuja huku amekuwa wa kawaida tu. Mimi nilikuwa namfuatilia. Mshangilie Yesu. Anatimiza neno. Ni neno. Ni neno. Mimi nilikuwa kawaida tu. Kwa neema nikapata kuwa kiongozi wa kiroho. Sio kwa sababu nimekuwa kiongozi kwa hiyo ndio nianze kuonea watu, kuburuza maisha ya watu, kuamulia watu maamuzi yao, kuamulia watu ndoa zao. Nikifika hatua hiyo nimepoteza mwelekeo. Kwa sababu watu wana uhuru wao. Hapo nitakuwa sio mtumishi wa Mungu. Lakini neno la Mungu linatuambia hivi, tuwe wanyenyekevu. Tumeinuliwa tu kwa neema. Tusione hivi vyeo tulizopata, nafasi tulizopewa ndio tutumie kucontrol maisha ya wengine. No. Shangilia Yesu kama unaelewa. Piga makofi kwa Bwana wa mabwana. Mtembelee mwenzako, mgonge mwenzako, mwambie una uhuru wako katika Yesu Kristo. Mtu asikutishie. Yesu hakuona ile hali ya kuona uungu kwamba ni ya thamani kwake. Hakuona. Akajishusha.
Sema mimi ni nani? Kawa mpole muda wote ili kusababisha kile kitu kikae sawa. Hii inatufundisha hata sisi watakatifu wa Bwana. Hata ukiwa kazini umepewa cheo, usitumie cheo vibaya kugandamiza wengine. Usitumie nafasi Mungu aliyokupa vibaya. Lazima uwe mnyenyekevu kila eneo. Mungu hata akikupa fedha, usitumie fedha zako kuumiza wengine, kutawala maisha ya wengine. Kuwa mnyenyekevu, utamwona Mungu akikufanyia kila kitu. Pigie Yesu makofi kama unaelewa.